Tamko halijawa baya kwa baraza la maaskofu, lakini ambalo pia liweza kuzungumzwa kwa waraka huo katika ibada ambayo iliweza kufanyika katika mkoa wa Manyara, na kwa lengo ambalo liweza kuzungumzwa na dhumuni ambalo liligusiwa kwa waraka huo ambao uliweza kuzungumzwa na rais wa baraza la maaskofu ambaye ni Rais Wolfgang, kwa kile ambacho kimeweza kutrendi sana kwa hivi karibuni kuhusiana na Wamasai ambao wameweza kuweka mgomo baridi na mgomo wa kutoondoka na kutotaka kuondolewa katika eneo la Ngorongoro, licha ya baadhi ya huduma ambazo wao kama wao wameweza kutoa malalamiko kwamba kwa zile huduma za msingi kama upande wa maradhi, lakini pia na hata upande mzima wa afya na swala zima hata ya chakula ambalo pia limekuwa ni changamoto kwa upande wao. Lakini yote kwa yote ni kwamba wao hawajajua dhumuni, lakini pia hawajajua ni kwa nini serikali inataka kuweza kuwaondoa katika eneo la Ngorongoro. Bila shaka wanatamani kuweza kupata majibu ambayo yatawafanya waweze kuondoka kwa amani, lakini pia huu mtafaruku ambao umekuwa ukiendelea baina ya Wamasai, lakini pia na kuweza kuweka mgomo kwa asilimia kubwa kabisa kuweza kuigomea serikali kutotaka kuondoka kwa vyovyote vile, na kama tunavyojua kwa upande wa kabila la Wamasai ambao limekuwa likisifika kabisa kwamba pindi wanapoliamua lao, yani kama ulishawahi kuona ama ulisha kusikia vita ya Masai na Mang'ati, manake inakuwa ni vita ambayo haiamriwi na mtu wa aina yoyote. Bila shaka nafikiri sio jambo la kupuuza, na ndio maana pia hata kwa rais wa baraza la maaskofu ambaye ni Rais Wolfgang kwa kuweza kulizungumzia swala kama hilo, ambapo anatamani liweze kuendelea kuishi kwa amani, lakini kila mmoja aweze kubaki na amani. Kama ni serikali pia iweze kupata majibu sahihi, lakini pia na hata Wamasai pia na wao pia waweze kukaa kwa amani. Kama itakuwa ni nafasi pekee ya kuweza kuondoa kwa kufata sheria, lakini pia na wao pia Wamasai wakaridhia, itakuwa ni jambo la heri.